Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kujipata kona mbaya kuhusiana na atafanya vipi ili aweze kuunga baadhi ya viongozi ambao wanapanga kuweza kuwania kiti cha urais, ambapo sasa tumeweza kushuhudia taarifa ambazo zimekuwa zikienea siku za hivi karibuni ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba aliyekuwa waziri wa usalama hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Fred Matiang'i, huenda akawania kiti cha urais mwaka wa 2027, na pia taarifa zikieleza kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka vilevile alitangaza azma yake ya kupambana na Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Na sasa taarifa zinaeleza kwamba Uhuru Kenyatta amejipata kona mbaya kuhusiana na je, ataweza kusapoti nani ama ataacha nani aweze kusapoti nani, ambapo sasa taarifa zinaeleza kwamba huenda Uhuru Kenyatta anapanga njama ya kuweza kuungana na kiongozi mmoja, kiongozi hao akiwa ni Kalonzo Musyoka ama pia awe ni yule ambaye ni mheshimiwa, namzungumzia Fred Matiang'i, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Fred Matiang'i anapigiwa upato mkubwa wa kuweza kuwa rais wa taifa la Kenya. Lakini je, unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kumuunga mkono Fred Matiang'i ama muunge mkono Kalonzo Musyoka? Ambapo tunajua vizuri kwamba viongozi hao wote wanahitaji support ya Uhuru Kenyatta ili kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Lakini sasa mtihani upo ambapo sasa Uhuru anatarajiwa kuweza kuamua yeye mwenyewe endapo atakuwa anamuunga Kalonzo Musyoka ama atakuwa anamuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba endapo Uhuru anataka kuweza kuunga mojawapo ya viongozi hao anafaa aunge nani mkono? Ni Kalonzo Musyoka ama ni Fred Matiang'i? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.